Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Yuko mwandishi mmoja wa vitabu duniani anaitwa David Belson. Aliandika kitabu kizuri sana kinaitwa What to Say and How to Say It for All Occasions. Nini cha kusema na jinsi gani useme katika matukio yote. Kwenye kitabu kile akanukuu hotuba tatu bora duniani zilizowahi kutokea mashuhuri duniani tangu dunia kuumbwa. Yule mwandishi akasema kuna hotuba tatu bora zilizowahi kutokea katika ulimwengu, zimewahi kuzungumzwa katika ulimwengu, haijapatapo kutokea hotuba iliyokuwa bora kushinda hizo tatu. Hotuba namba moja aliitaja hotuba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama aliyoitoa katika viwanja vya Mina katika Hijjatul Wadaa, katika hija yake ya mwisho Mtume Muhammad alikuwa katika viwanja vya Mina akawahutubia mahujaji. Huyu bwana akasema hii ni moja katika hutuba bora zaidi zilizowahi kutolewa duniani kwa namna ambavyo ndani yake kulikuwa na ujumbe mzuri sana, ujumbe maridhawa sana uliotolewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini akasema hotuba namba mbili ni hotuba ambayo ilitolewa na Martin Luther King ambayo inaitwa I Have a Dream. Akasema hii ni katika moja ya hotuba bora sana zilizowahi kutolewa duniani. Lakini hotuba namba tatu akaitaja hotuba ya Muammar Gaddafi, alikuwa ni rais wa Libya, inaitwa Obama My Son. Wakati anakuja kung'olewa na Wamarekani alitoa hotuba moja ndefu sana, ilikuwa na maneno ya uchungu sana ndani yake. Huyu mwandishi akasema hii ni katika moja ya hotuba bora sana iliyowahi kutolewa duniani. Lakini mimi nakusudia kuielezea hotuba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama pale Mtume alipokuwa amekusanyika na masahaba zake walipokwenda kufanya hija, wapo katika viwanja vya Mina. Mtume akaeleza baadhi ya mambo mengi, miongoni mwa hayo mambo akasema, innama amwalakum, hakika ya mali zenu, wa a'radakum, na heshima zenu Waislamu kwa Waislamu, wa dimaakum, na damu zenu Waislamu kwa Waislamu, haramun alaikum, ni haramu juu yenu, baina ya Waislamu kumwagana damu, baina ya Waislamu mtu kuchukua mali ya Muislamu mwenzie, Waislamu kwa Waislamu kushushiana heshima. Mtume akasema ni haramun alaikum, ni haramu juu yenu. Kila Muislamu yatakiwa ajikague juu ya kuchunga heshima ya Muislamu mwenzie. Ndugu zangu, hakuna kitu ambacho kina thamani katika maisha ya mwanadamu kama heshima. Na kila mwanadamu duniani anapenda heshima, kila mwanadamu anapenda sharafu, anapenda utukufu. Na heshima huwa inatengenezwa kwa gharama, na heshima inatengenezwa kwa muda, heshima inatengenezwa kwa nguvu. Unaweza ukamwona mtu ana heshima yake, lakini inawezekana akatumia gharama kubwa sana kuitengeneza ile heshima. Ndio maana Mtume akasema ni haramu kwa Muislamu kuvunja heshima ya Muislamu mwenzie. Ikitokezea umevunja heshima ya Muislamu mwenzio, maana yake umekwenda kinyume na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na kuvunja heshima ya Muislamu mwenzio au mwanadamu mwenzio ni jambo ambalo mfano wake kama mtu anakwenda kukopa benki. Vile ambavyo unakwenda kukopa, tegemea kwamba utarudisha ule mkopo kwa riba. Kwa hiyo unapovunja heshima ya mtu, na wewe vile vile watakuja watu watavunja heshima yako. Iko methali moja Waingereza wanasema what goes around comes around. Kile ambacho unakifanya kwa mwenzio ndicho ambacho utakachokuja kufanyiwa wewe. Waarabu wana methali wanasema aljazau min jinsi al-amal, malipo yatatokana na aina ya kazi uliyoifanya. Kwa hiyo kulinda heshima ya Muislamu mwenzio ni sawasawa unalinda heshima yako. Ikiwa wewe hupendi kuchafuliwa heshima yako, ndivyo na wengine hawapendi kuchafuliwa heshima zao. Kumchafua mtu haina maana kuwa wewe utakuwa msafi. Mtu mmoja aliwahi kusema la yumkinu an takuna naqiyan bitadnisi al-akhirin, yani kamwe huwezi kuwa mchafu, huwezi kuwa msafi kwa kuwachafua wengine. La yumkinu an takuna naqiyan bitadnisi al-akhirin, kamwe hauwezi kuwa msafi kwa kuwachafua wengine. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Kuvunja heshima ya mtu fulani haina maana kuwa wewe ndio utapata heshima ile, la hasha wakalla, bali kuvunja heshima ya Muislamu mwenzio maana yake unajihatarishia heshima yako na wewe kuvunjiwa. Kwa hiyo jambo la heshima ni jambo ambalo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliwahusia masahaba, lakini maana yake alikuwa akituhusia na sisi ummati wake ya kwamba ni haramu, innama amwalakum, hakika ya mali zenu Waislamu kwa Waislamu, wa a'radakum, na heshima zenu Waislamu kwa Waislamu, wa dimaakum, na damu zenu Waislamu kwa Waislamu, haramun alaikum, ni haramu juu yenu kuweza kuvunjiana heshima. Kwa kila mmoja achunge juu ya heshima ya Muislamu mwenzie, asijikute amechafua heshima ya mtu na kuirudisha itakuwa ni ngumu sana. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.